Karibu msikilizaji wangu katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Ni Kwa Sababu ya Upendo Tu. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya pili, tumeishia pale ambapo mtaalamu Lewis alikuwa anaongea na bibi wa kuitwa Domitila. Akamwambia, na hivi mamangu, kama ikitokea siku nimetoweka katika mazingira ya utatanishi na sipo tena karibu yako, basi usinikatie tamaa, endelea kunisubiri mpaka pale nitakaporudi. Baba, unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona kama sikuelewi hivi? Unajua nini Domi? Mimi na wewe tunaijua jana na leo, lakini kesho ni fumbo. Jana na leo nipo karibu yako, lakini kesho huenda tukawa tuko mbalimbali. Sitaki kuzungumza sana katika hili, lakini nakuomba sana Domi, kama siku moja nitakuwa sipo karibu yako, basi nisubiri, nitarudi. Labda tu niwe nimekufa na wewe umenizika mwili wangu wewe kwa mikono yako mwenyewe. Lewis akazungumza kauli hiyo na kumfanya Domitila baki njia panda, asielewe kwa nini alikuwa anazungumza maneno yale. Tukawa tumeishia hapo msikilizaji. Tuna pamoja kwenye sehemu ya tatu ndio kuburudika na simulizi yetu tamu ya mapenzi na maisha, kwa sababu ya upendo tu, because of love. Mtunzi akiwa ni Silent Killer, Mwite Heri Souza, Director Owen, nikiwa ndo msimuliaji wa simulizi kutoka hapa Simulizi Mix. Na simulizi ni maalum msikilizaji kwa ajili ya WhatsApp channel yetu ambayo tumeifungua hivi karibuni. Hivyo basi kama hujapata bahati ya kujiunga na kuifollow WhatsApp channel ya Simulizi Mix, fanya hivyo sasa hivi. Kama hujui jinsi ya kufanya, tucheki WhatsApp sasa hivi kupitia 0677062012. Ukitext tu kwenye hiyo namba utatumiwa linki papo hapo ya kuweza kuifollow channel yetu ya Simulizi Mix pale WhatsApp, na utaendelea kupata mwendelezo wa simulizi mpaka mwisho kabisa. Hii haina kusubiri, utaipata kwa haraka zaidi kule kuliko kusubiri hapa YouTube. Na habari njema ni kwamba kule ni bure kabisa. Yeah, ni bure kabisa, unaipata bure kabisa ndani ya WhatsApp channel ya Simulizi Mix. Kwa cha kufanya kisha utucheki pale WhatsApp, upate link yako na uweze kutufollow, au kwenye kutafuta channel kule WhatsApp upande wa status, basi search tu Simulizi Mix utapata pale. Alafu utakapokuwa umetufollow na kutufuatilia, basi utaendelea kupata taarifa nyingi sana kutoka Simulizi Mix. Sio simulizi hii tu, bali hata simulizi nyingine nyingi utakuwa unazipata huko. Tuwe pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli itwayo Ni Kwa Sababu ya Upendo Tu. Lewis, mimi sitaki itokee hivyo baba. Naamini kabisa Mungu wetu ni mwema na kamwe hawezi kabisa kukupeleka mbali na upeo wa macho yangu. Nimekuzoea sana Lewis, unadhani kwamba nitaweza kuishi mbali na wewe? Kila siku nitamuomba Mungu ili lisitokee jambo hilo, lakini naomba nikuhakikishie tu mpenzi wangu, hata kama likitokea basi sitaweza kusahau ombi lako. Nitakusubiri mpaka siku utakaporudi kwangu. Haijalishi muda gani nitachukua, lakini kama nitaendelea kuwa hai basi nitakusubiri baba. Indeed, I will wait for you no matter how long it takes. Akimaanisha kwamba hakika nitakusubiri, haijalishi itachukua muda mrefu kiasi gani. Domi, nakusikiliza baba. Nakupenda sana Domi. Zingatia sana kila neno nilolisema kwako. Ninayoyasema yana maana kwa kuwa hakuna anayejua kesho, na anayepanga ni Rabana, ila ameficha ni confidential. Ukisali basi omba sana, maana rafiki wa jana ndo adui mkubwa wa kesho. Nimekuelewa baba, na mimi pia nina ombi kwako. Niambie mama, nakusikiliza. Okay, ni hivi, kesho tuna tamasha maalum kwa ajili ya wapendanao pale Lovers Tower. Naomba kesho utumie muda wako kwa ajili yangu mimi, tuende pale tukafurahie penzi letu. Nakuomba tafadhali Mr. wangu. Domi alizungumza maneno hayo na kumfanya Lewis amtumbulie macho tu. Lakini sio lazima baba, unaweza ukataka mambo ya msingi unataka kuyafanya. Domitila aliongea kisha kama amegeuza sura yake pembeni kwa staili fulani vya kununa. Domi, hilo tu au kuna jingine mama? Ni hilo tu baba. Okay, ondoa shaka, tutakwenda wote mpenzi wangu. Naweza kuwa busy kwa mtu yeyote yule, lakini sio kwako wewe Domi wangu. Nashukuru sana Mr. wangu kwa kunielewa. Siku zote umekuwa ni mwelewa sana kwangu na ndio maana nikachagua kukupenda wewe Lewis. Domitila kaongea maneno hayo huku akiwa anamkumbatia Lewis. Halafu Domi, nini kitatokea kama baba yako akigundua mahusiano yetu ya siri kwa kipindi hiki? Si ataleta shida my dear? Agundue mara ngapi baba? Mbona tayari anafahamu kwamba mimi nakupenda wewe. Domi aliongea kauli hiyo na kumfanya Lewis ashtuke sana. Lewis hakuweza kuamini kile alichokuwa anakisikia, maana alimfahamu vizuri babake Domitila ni mtu ambaye alitanguliza mbele maslahi yake binafsi. Na kwa kuwa Asheri ndo alionekanika kuwa na nyota njema kwenye mali za Mr. Moleli, bila shaka yeye ndo alikuwa anampa nafasi kubwa ya kumwoa binti yake. Lewis hakutaka kuzungumza zaidi kuhusu hilo, kikubwa aliamini katika kupambana ili apate penzi la mwanamke anayempenda. Hakutaka kujipa Mawazo ya kumkosa mwanamke huyo, kwani wote wawili tayari walikuwa wanapendana. Kwa kuwa yalikuwa ni majira ya usiku na hakuna aliyekuwa anatamani kwenda nyumbani kwao kwa nyakati zile, ilibidi wajitoe kwanza wakapate chakula cha usiku kwa pamoja. Waliongozana mpaka kwenye hoteli moja hivi ya kifahari, kisha wakaagiza chakula. Wakiwa pale hotelini, kuna mtu ambaye aliwaona na kuwapiga picha kwa siri. Yule mtu alikuwa ni James, msaidizi wa Asheri ambaye alitumwa kwa ajili ya kuwafuatilia Lewis na Domitila. Baada ya kupiga zile picha, alizituma kwa bosi wake moja kwa moja. Usiku ule ule alionekana Asheri ndani ya baa akiwa na chupa nyingi za bia mezani. Mwanaume alikuwa tayari amezipokea picha alizokuwa ametumiwa na James zikimuonesha Lewis na Domitila wakiwa pamoja muda ule. Asheri akatazama picha hizo kwa uchungu mpaka akaitupa simu yake chini kwa hasira baada ya kumshuhudia mwanamke aliyekuwa ametoka kumkataa akijiachia na kujivinjari na mwanaume mwingine. Bosi, James alikuwa tayari ameshawasili pale baa. Umefuata nini hapa? Mbona sijakuita? Asheri akamuuliza James kwa hasira sana. Sina sababu ya kuitwa maana nilijua bosi wangu haupo kwenye hali nzuri kabisa. Achana na mimi. Asheri akazidi kuvuta chupa za bia na kuendelea kunywa. Alikuwa anakunywa pombe mchanganyiko kisha anapasua kila chupa aliyokuwa anamaliza kunywa. Kwa hakika wahudumu wa baa walipata tabu sana kusafisha pale baa. Kwa kuwa walimtambua vyema Asheri, hawakutaka kuhangaika naye zaidi ya kuandika hasara zote alizokuwa anafanya. James, umeongea na Saddam? Asheri alimuuliza James baada ya kukumbuka kila kitu. Ndio bosi, nimeongea naye na amesema kwamba atawasili hapa nchini baada ya wiki moja. Asheri akamwangalia sana James kwa macho makavu kisha akawa amechukua chupa nyingine na kuendelea kunywa. Baada ya muda fulani kupita, James akamrejesha Asheri nyumbani kwao akiwa amelewa chakali. Hali yake haikuwa sawa maana alitapika sana siku hiyo. Mara baada ya kufikishwa nyumbani, Asheri alipokelewa mama yake Bilaida. Kwa nini amelewa hivi? Bilaida akamuuliza James. Kwa sababu ambayo sidhani kama anaweza kukuelezea madam. Nadhani ilikuwa vyema kama ukimuuliza mwenyewe. James akamjibu Bilaida. Okay sawa, unaweza kuondoka James. James akaondoka na kumwacha mama na mwana. Bilaida alimkokota mwanae mpaka kwenye chumba chake na kumlaza kitandani. Asheri mwanangu, mbona kuwa dhaifu kwa ajili ya mwanamke kiasi hiki? Sitamani kabisa kukuona katika hali kama hii mwanangu. Uliondoka ukiwa timamu kwenda kuonana na Domitila ukiwa na shangwe tele moyoni mwako, lakini hatimaye umerudi ukiwa hujitambui. Bilaida alizungumza maneno hayo huku akiwa anamfunika blanketi mwanae. Wakati anaendelea kumfunika, ghafla alikamatwa mkono na Asheri ambaye alikuwa amefumba macho yake pale kitandani. Mama nampenda sana Domitila. Sijui nifanye nini ili niache kumfikiria yeye. Kwa sasa akili yangu inamwaza yeye tu muda wote. Hivi mama, inawezekana hii vipi Domitila aniambie vile mimi? Unajua ameniomba nini mama? Niambie mwanangu, hakuna mtu anaweza kukuelewa zaidi yangu mimi hapa duniani. Mama, Domitila ameniomba. Mama, inaumiza sana, acha tu nilale mwanao. Nisiyekuwa na maana kwenye mioyo ya watu. Naumia sana mwanao, na hii yote ni kwa sababu ya Lewis tu. Kwa nini Lewis ndo awe chaguo la Domitila wangu mimi? Asheri alilia kwa maumivu huku mama yake akibaki kumwonea tu huruma. Upande wa pili bado Lewis na Domitila walikuwa kule hotelini wanaendelea kufurahia penzi lao. Japo muda ulikuwa mchache, lakini waliweza kufanya matukio mengi ya kuburudisha mioyo yao kama wapenzi. Walicheza pool table, waliogelea pamoja na mwisho kabisa wakaenda kutazama sinema ukumbini. Baada ya sinema kumalizika, walifanya utaratibu wa kurudi nyumbani kwao. Ilikuwa yapata majira saa 5:30 usiku, hivyo Lewis alilazimika kumsindikiza Domitila nyumbani kwao. Alimfikisha mpaka getini kwao na hakuwa na uwezo wa kuweza kuingia ndani kwa Mr. Eugene. Hakuwahi kabisa kumkubali Lewis. Lewis baba, have a good night and nice dreams my dear. Akimaanisha kwamba uwe na usiku mwema na njozi njema kipenzi changu. Domitila alikuwa ni wa kwanza kumtakia usiku mwema Lewis. Lewis hakuzungumza chochote, badala yake alipiga hatua kumfuata mtoto wake kisha akamchapa busu kwenye paji la uso. Busu lenye tafsiri ya matumaini baina ya watu wawili. Baada ya kumaliza kumpiga busu mtoto wa kike, Lewis akasema, "Likewise my dearest Domi. Have a good night and if God wishes, let us meet on our dreams." Akimaanisha kwamba na kwako pia kipenzi changu Domi. Uwe na usiku mzuri na kama Mungu akipenda basi tukutane kwenye njozi zetu. Lewis akamaliza kumwaga Domitila kisha akawa ameingia ndani ya gari. Domitila naye akawa amepiga hatua mpaka mlangoni, akafungua mlango wa geti kisha akawa amesimama. Aligeuka nyuma kumtizama Lewis. Lewis, drive safe and take care Mr. wangu. Alimaanisha kwamba endesha salama na uwe makini bwanangu. What out Mr.
wangu, akimaanisha kwamba ondoa shaka mke wangu. Domitila aliingia ndani kisha akawa amefungwa geti. Lewis naye aliwasha gari lake na kuanza safari kurejea nyumbani kwao. Domitila aliingia ndani kwao kwa furaha akiwa na tabasamu na kurusha rusha mkoba ambao ulikuwa mikononi mwake. Alipofika tu alikutana uso kwa uso na babake akiwa amekunja ndita kwa marefu na mapana. Naomba uniambie umetoka wapi? Ulikuwa na nani na kwa nini uwe naye mpaka kufika majira ya usiku kama huu? Hiyo idhini amekupa nani? Hilo lilikuwa ni swali la wazi kabisa la Mr. Eugene kwenda kwa binti yake Domitila ambaye alibaki ameganda kama mshumaa. This is ni kwa sababu ya upendo tu bana. Ngoja tucheki huu upendo unasababisha nini kwenye maisha haya ya Lewis na Domitila. Domitila alikaa kimya asijue kipi cha kumjibu baba yake, maana alishajua sababu iliyomfanya akasirike. Alishajua kwamba baba yake alitambua kwamba usiku ule alikuwa na Lewis na ndio maana alikuwa amechukia kiasi kile. Kwa hiyo ulikutana na Lewis pamoja na Asher siku ya leo, si ndio? Sauti ya kutisha Mr. Eugene ikaendelea kutikisa ngoma za masikio ya Domitila. Ndio baba, nilikutana nao. Domitila akamjibu baba yake kwa ujasiri kwa anamsogelea. Kwa hiyo kama wote umekutana nao sasa unatengeneza picha gani? Mr. Eugene akauliza kwa kufoka. But tafadhali, mimi sio mtoto tena, hivyo ninachokuwa nakifanya nakijua vyema sana. Kwa sababu mimi ni mtu mzima tayari, hivyo sidhani kama nina haja ya kuweza kuchungwa kwa kila ambacho nakifanya. Hilo swali nadhani sistahili kabisa kujibu. Pumbavu. Kwa hiyo umekuwa sasa hivi wewe sio mtoto wangu tena, si ndio? Umekutana na Lewis baada ya kumsababishia matatizo Asher, sio? Hivyo mtoto, unajua kweli umuhimu wa Asher kwenye maisha yako wewe pamoja na mimi? Naona unachezea fursa mikononi mwako mtoto. Hivyo wewe ni binti wa aina gani usiyejua kuangalia faida? Sidhani kama nilikupeleka ng'ambo kusoma ili urudishe huo upuuzi wako kichwani. Lakini baba, hivi kosa langu ni nini? Mimi hapa. Kwa nini nanyimwa haki ya kumpenda mtu niliyemridhia kutoka moyoni? Baba, mimi sijali kuhusu faida anayokupa Asher, bali najali kuhusu moyo wangu. Moyo wangu umemchagua Lewis na yeye ndo nampenda hata usipotaka. Nyamaza wewe mtoto. Mr. Eugene aliongea kwa hasira kisha kama amemrushia glasi ya juisi Domitila. Domitila hakutingishika wala hakukwepa, alijiweka tayari kwa ajili ya kupokea maumivu ya glasi kuonesha kwamba alikuwa tayari kwa chochote kile kwa ajili ya Lewis. Bahati nzuri Mrs. Eugene ambaye ni mama yake alikuwa karibu na Domitila, hivyo alimsukuma pembeni kumkwepesha na dhoruba ile. Huna akili wewe. Kwa nini hukukwepa? Vipi kama ungeumizwa uso wako? Nadhani baba angefurahi sana kama ningeumia kwenye uso wangu. Mwache afanye anavyotaka ili afurahi. Hivi mama, kwani baba alazimishwa na mtu kukupenda katika enzi ya ujana wake? Kwa nini anataka kunitumia mimi kama chanzo cha mapato yake? Mbona anataka kunifanya nijute kuzaliwa na baba kama yeye? Domi aliongea kwa hasira na huzuni kisha akawa ameanza kupandisha ngazi kuelekea gorofani kilipokuwa chumba chake. Domi, Domi, wewe Domitila. Mamake na Domitila alimuita mwanae, alitaka asimame ili wamalize maongezi, lakini Domitila hakugeuka wala kuitika. Aliendelea kupiga hatua tu kwa akiwa na hasira na machungu sana moyoni. Mke wangu, hebu achana na huyo mshenzi asikuumize kichwa. Mimi ndo najua dawa yake wala hawezi kabisa kunizidi maarifa. Lakini mume wangu, unahisi itawezekana Domitila kumkubali Asheri? Hilo niachie mimi, ndo kiungo mchezaji kwenye mchezo. Huyu Domitila anajisumbua tu na Lewis, maana Lewis hana future yote ile. Kifupi ni kwamba ametaka ataolewa, asipotaka ataolewa tu na Asheri. Domitila alikuwa amejifungia chumbani kwa hasira huku akiwa anamwaza babake mwenye moyo wa chuma. Hivi ni kweli baba alikuwa ameamua kunitumia kama nyenzo ya mapato hapo baadaye? Ah, hapana. Bila shaka alikuwa anatania tu. Domitila alijisemea maneno hayo kisha akawa ameingia bafuni kuoga. Hazikupita dakika nyingi alirejea chumbani kisha akawa amejitupa kitandani. Alikuwa na lengo la kulala, lakini kabla hajavuta shuka alimkumbuka Lewis, hivyo akachukua simu yake kisha akampigia. Simu ya Lewis iliita na bila kuchelewa ilipokelewa. Hello darling. Yes ma. Vipi, umefika salama baba? Yeah, nimefika muda huu tu. Oh, vipi lakini are you good baba? Of course I'm good ma. Lakini wewe hapo mbona kama vile upo sawa mrs wangu? Hapana, nipo sawa baba, wala usijali. Sio kweli mpenzi wangu. Unanificha kitu. Hiyo sauti yako inaonyesha kabisa upo sawa. Naifahamu vyema sana sauti yako pindi unapokuwa na furaha au huzuni pia. Naomba niambie Domi, nini shida? Au pengine labda umegombana na wazazi wako kwa ajili yangu? Lewis, naam Domi. Naomba usiniache mpenzi wangu.
Siwezi kuacha Domitila, lakini kwa nini unazungumza maneno kama hayo kunalia? Lewis, naam, nakupenda sana Mr. wangu. Hata kama wazazi wangu watakupiga vita, naomba usinikatie tamaa. Pambana kwa ajili yangu mpaka tone lako la mwisho. Kama usije kunigaili kisa tu mtazamo wa wazazi wangu juu yako. Sio lazima upendwe na wazazi wangu. Nikikupenda tu mimi inatosha. Yaani mimi tu inatosha baba. Domi, Lewi, kama sitokatia tamaa, kama utachagua kwa upande wangu, labda tu itokee ubadili maamuzi na kuamua kwa upande wa wazazi wako. Kwa sababu ya upendo, nimeamua kuyatoa sadaka maisha yangu kwako. Nakupenda sana Domi wangu. Kauli ya Lewis ikafanya Domitila kurejesha matumaini na furaha usoni mwake. Waliongea mengi sana usiku ule. Lewis akamwomba Domitila asubiri dakika kadhaa ili aoge kisha atamtafuta. Domitila hakuwa na kipingamizi, alimpa muda Lewis wa kuingia bafuni na kusafisha mwili wake. Lewis akaingia bafuni akaoga na alipomaliza akarejea chumbani kwake. Kabla hajapanda kitandani alisikia mlango wa chumba chake ukigongwa. Lewis alipiga hatua kusogelea mlango kisha akamfungua. Ilikuwa ni uso kwa uso kati ya Lewis na Bilaida. Shikamoo bi mkubwa. Sina haja shikamoo yako mnafiki mkubwa wewe. Naona una furaha sana kutoka mapenzi na wanawake kaka yako waziwazi, si ndio? Hivi umewahi kufikiria moyo kaka yako hata siku moja wewe? Hivi kwa nini unakuwa unamnyima raha mwenzio? Eh? Kwa nini unamnyima furaha mwenzako? Unajikuta kwamba wewe ndio kidume cha mbegu, sio? Mr. Handsome, sukari ya warembo, sio? Sijawahi kutoka mapenzi na mwanamke yoyote wa brother Asher. Mnafiki mkubwa wewe mtoto. Kwa hiyo yule Domitila ni rafiki yako, sio? Domitila ni mpenzi wangu na hajawahi kabisa kumpenda brother Asher. Laiti kama Domitila angelikuwa ni mpenzi wa Asher basi nisingesubutu kuingilia mahusiano yao. Sina chuki wala uadui na Asher. Na mheshimu na kumshikilia kama kakaangu. Uwe na usiku mwema mkubwa. Huo ndio ulikuwa mwisho wa maongezi baina ya Lewis na Bilaida. Lewis alifunga mlango na kurudi kitandani. Kabla hajalala alikumbuka alichokamwahidi Domitila. Alivuta simu yake kisha akampigia ule usiku na kuendelea na mazungumzo yao. Walizungumza mengi pamoja na ratiba yao ya siku inayofuata kuelekea kwenye mnara wa wapendanao. Siku iliyofuata Lewis na Domitila waliamka na safari yao kuelekea kwenye mnara wa wapendanao kama walivyokubaliana. Kipindi kilikuwa ni kipindi cha likizo fupi, hivyo waliamua kutembea tembea kwenye maeneo mazuri ndani ya jiji, ikiwa ni sehemu ya kutengeneza kumbukumbu mbalimbali katika penzi lao. Asheli yeye alitumia likizo yake kufanya kazi ya Mr. Eugene. Mwanaume alisafiri siku kwenda Ufilipino kukamilisha biashara ya Mr. Eugene kuania mvinyo wa kale katika soko la Afrika. Asheli alikuwa vizuri kwenye biashara ya ushindani na ndio maana Mr. Eugene alimchagua yeye. Lakini pia hata Lewis alikuwa vizuri tena zaidi ya Asheli kwenye biashara hizo, lakini Mr. Eugene hakuona future yoyote ile kwa Lewis endapo kama Mr. Model atafariki. Alijua kabisa Lewis hawezi kumfaa kwenye biashara zake kwa kuwa muda wote ule angepoteza dira ya maisha yake kwa kuwa angeikosa kampuni ya Model Cosmetics. Baada ya wiki moja na siku 5 kupita, Asheli akarejea nchini na kumpatia mvinyo mahususi Mr. Eugene. Mr. Eugene anajivunia sana kijana Asheli kwa kazi nzuri aliyokuwa ameifanya. Ule mvinyo ulivyokuwa wa thamani kubwa sana kwenye soko na ulikuwa unatumiwa na matajiri, ilikuwa ni fahari kubwa sana kwa Mr. Eugene na Asheli kuweza kurudi na ushindi. Mr. Eugene alimpa pongezi nyingi Asheli huku akiwa anawaza zawadi ya kumpatia kijana. Wakati walikuwa ndani ya kampuni ya Mr. Eugene, huku mezani kukiwa kuna chupa kubwa ya mvinyo wa thamani ikimeremeta. Kijana wangu Asheli, wewe ni kijana wa kuigwa. Kwa hakika unastahili pongezi na zawadi kutoka kwangu. Sina haja kukuuliza ni kitu gani ambacho nataka, maana najua nini ambacho napenda, hivyo nitakupatia bure kabisa. Mr. Eugene akazungumza huku akiwa anampiga piga begani Asheri kwa ishara fulani vya kumpongeza. Mr. Eugene, nimefanya kulingana na makubaliano yetu ya awali, hivyo sihitaji kingine zaidi ya kile ambacho ulichoniahidi. Ninachokihitaji ni kuboresha timu yangu ya vipodozi. Naomba uniletee mkemia mzuri zaidi ya Domitila ili anisaidie kufanya vizuri kuliko Lewis. Sio kwamba na udharau uwezo wa binti yako, ila tatizo yeye anampambania sana Lewis kuliko mimi. Siku zote Lewis ananipiga bako kwa timu leader wetu, anasaidia sana timu ya Lewis kuliko timu yangu. Hii inaweza kumpa Lewis nafasi ya kumiliki kampuni ya Model Cosmetics kama sheria itafuata mkondo wake. Okay, usijali kijana wangu, nimekuelewa vyema sana. Ujue na kutegemea katika mengi sana hapo baadaye, hivyo ni wajibu wangu kusimama na wewe katika kipindi hiki. Kwanza kabisa umenifungulia njia ya matumaini kwa kupata mvinyo huu ambao unafanya nishike nambari 1 katika soko la mvinyo Afrika Mashariki na Kati. Sasa kwa nini nisikupe shavu dogo kama hilo? Unajua Domi ni binti yangu, alibobea katika masuala ya vipodozi, lakini yeye pia ana mwalimu wake. Sasa basi, kwa kusaidia wewe nitakuletea huyo mkufunzi wake ili akuongezee nguvu kwenye timu yako.
Da, I say, nashukuru sana Mr. Eugene. Sikufikiria kama unaniwazia mengi hivyo. Kwa hakika nashukuru sana mzee wangu. Naamini kabisa kama Mr. Morel angelikuwa katika fahamu zake muda huu, basi angekupa kongole kwa kunishika mkono kijana wake. Asheri akazungumza kauli hiyo kumshukuru Mr. Eugene. Mr. Eugene alicheka kimoyomoyo kwa anajisemea, mshukuru Mungu kwa kumlaza huyo Morel kitandani, vinginevyo Lewis angepewa kipaumbele zaidi yako wewe. Asheri akaendelea kumshukuru Mr. Eugene kwa kumwahidi kumleta mkemia aliyebobea zaidi kwenye masuala ya vipodozi. Unastahili sifa zote Asheri, lakini sitaacha kukupa zawadi uipendayo zaidi. Naomba nikuozeshe binti yangu kwani najua unampenda sana. Binti yangu anastahili kuwa na mwanaume mujarabu kama wewe, mwenye ustawi wa maarifa kama wewe, na sio Lewis. Najua kwenye ubongo wake anaona Lewis ni chaguo sahihi, lakini imani yangu mimi ni kwamba hapo baadaye ataelewa kwa nini baba yake ni kama nimemchagulia wewe na sio Lewis. Naomba mpokee binti yangu na uwe tayari kumuoa. Maneno ya Mr. Eugene yaliukonga vilivyo moyo wa Asheri. Kutoka ndani ya moyo wake alikubaliana naye kwamba hawezi kuacha kumwoa Domitila kwa sababu ndo mwanamke aliyekuwa anampenda, lakini hakuwa tayari kuonesha hilo kwa wakati huo. Mtaji samahani kwanza mzee wangu. Najua kwamba unawaza mengi mazuri juu yangu na Domitila. Ukweli ni kwamba Domitila ndo mwanamke pekee ninayempenda. Lakini sitaki kuipoteza furaha yake. Furaha ya Domitila ni kuolewa na Lewis, hivyo nimeridhia tu kumwacha na Lewis. Tangu hapo awali nilikuwa tayari kumuoa, lakini tangu siku alipokiri kwamba nampenda Lewis na sio mimi, basi niliamua kumwacha aende kwa anayempenda. Nikuombe kitu tu mzee wangu. Toa ruhusa yako ili Domitila aolewe na mdogo wangu Lewis. Mr. Eugene alihisi kuvunjika moyo bila kuelewa ni kwa nini Ashley alikuwa amekata tamaa juu ya pendo lake kwa Domitila. Ashley kijana wangu, ni kweli maisha yanakuingia. Yaani sitamani kukubali kwamba ni kweli umefanya maamuzi ya kukata tamaa kama hiyo. Wewe mwanaume unakubalije kizembe kumwacha mwanamke unayempenda aende kwa mwanaume mwenzako? Muda bado unao, hivyo upaswi kabisa ukatia tamaa kitu ambacho unachokipenda. Kwenye maisha unatakiwa kubadili lengo pindi tu unapokuwa na feli, bali unatakiwa kubadili njia na mbinu. Tuliza akili kijana wangu. Domitila bado ni binti mdogo, hivyo ukituliza akili hataweza kusumbua. Asheli alielewa kila neno alikuwa ameongea Mr. Eugene, lakini alibaki kwenye msimamo wake ule ule. Mzee wangu, hili ni ombi langu kama zawadi ya kile ambacho ulichokuwa umeniahidi kijana wako. Kama inawezekana, tafadhali naomba umpe ruksa mdogo wangu Lewis aweze kumwoa binti yako Domitila. Mimi binafsi sidhani kama nastahili kumwoa binti yako. Natamani zaidi kuiona furaha ya Domitila, hivyo sihitaji kuingilia mahusiano yake. Mr. Eugene hakuwa tayari kukubaliana na kauli ya Asheli, kwani alikuwa haoni mafanikio yote mgongoni mwa Lewis. Hakukuwa na matumaini yoyote ile kwenye kesho ya Lewis. Yote kwa yote, Mr. Eugene alimjibu Asheli kwamba atafikiria juu ya ombi lake. Ndani ya maabara katika kampuni ya Morley Cosmetics alionekana Lewis akiwa busy na jaribio la kubuni kipodozi kipya. Kwa hakika mambo yalionekana kumnyokea vilivyo Lewis. Akiwa anaendelea kuchanganya kemikali zake, ghafla mlango ulifunguliwa na kuna mtu akameingia ndani. Domi, naona leo umeamua kuvunja rekodi ya kuchelewa kiasi hiki. Lewis aliongea bila kujua aliyekuwa ameingia ndani alikuwa nani. Unampenda sana Domitila eh? Ilikuwa ni sauti ya kiume ambayo ilimshtua sana Lewis. Mtaalamu alitupa macho yake akakutana na Asheri uso kwa uso. Bana enye ni kwa sababu ya upendo tu. Hivyo ndivyo msikilizaji tunavyoendelea na simulizi yetu. Tuko katika sehemu ya tatu na kukumbusha tu kwamba simulizi ni mahususi kwa ajili ya channel ya WhatsApp inayopatikana pale WhatsApp. Msikilizaji, cha kufanya wewe ingia tu WhatsApp pale, tu text kupitia 0677062012. Ukituma ujumbe wako tu wote ule, ukisema hello, hi, vyovyote vile, au ukisema hey, utatumiwa linki papo hapo ambayo itakupeleka moja kwa moja katika channel ya WhatsApp. Huko utakuwa unapata simulizi hii mpaka mwisho bure kabisa, haijalishi unatumia iPhone au Android, vyovyote vile. Vyovyote vile utakuwa unapata simulizi bure kabisa huko haraka zaidi bila kusubiri. Fanya hivyo sasa hivi, au pia ingia pale WhatsApp kwenye upande wa channels, tafuta channel, tafuta Simulizi Mix, tupate pale kisha tu follow, afu endelea kupata burudani ya kufa mtu. Ni kutoka hapa Simulizi Mix. Oh brother, umerejea nchini tayari? Natumai safari yako ilikuwa ni njema na ya mafanikio. Lewis akaongea maneno hayo baada ya kumuona Asher mbele yake, sio Domitila kama alivyokuwa amedhania. Ya, safari yangu ilikuwa ni njema sana, natumai siku moja hata wewe utapata nafasi ya kwenda Filipino. Wala sina haja ya kwenda huko Filipino maana sina ukaribu wote na Mr. Eugene na hajawahi kabisa kunikubali. Lakini Lewis, kumbuka Mr. Eugene ni baba mkwe wako mtarajiwa, hivyo jitahidi sana kuwa karibu naye ili iwe rahisi kwake kuweza kukabidhi binti yake. Unajua nini bro? Hata kama nikilazimisha ukaribu na yule mzee, siwezi kupata nafasi maana ana chuki binafsi dhidi yangu. Lakini anachofanya ni kujisumbua tu maana binti yake nitamuoa tu.
iwe ametaka au hajataka. Sisi wenyewe tunapendana, hivyo hakuna atakayeweza kututenganisha. Upo sahihi kabisa Lewis, katika unahitajika kuwa imara na kupigania penzi lako. Lakini nikuhakikishie tu ndugu yangu, hata mimi kaka yako nitahakikisha napambana kuweka mambo sawa ili uwe pamoja na Domi. Sitaki kuona ukiwa unapitia wakati mgumu ili hadi kaka yako nipo. Na kuahidi kukupambania kadri niwezavyo. Nitaongea na Mr. Eugene kiutu uzima na bila shaka ataelewa hisia zako kwa binti yake. Ila kikubwa mpende tu Domitila. Maneno ya Ashley yalimshtua sana Lewis. Tena akajiuliza kulikoni tena, mbona ghafla sana kaka yake amekuwa mwema upande wake. Yaani mtu anayekesha kumtakia mabaya kila siku hatimaye anageuka na kumtakia mazuri. Lewis akawaza pengine Ufilipino kumembadilisha Ashley kutoka kwenye ubaya na kuwa mwema. Lakini hilo Lewis hakutaka kabisa kuamini. Akili yake ikamwambia kwamba pengine kuna kitu kibaya Ashley alikuwa amekiandaa kwa ajili yake, hivyo ameamua kutumia ile mbinu. Najua unaona miujiza sana ndugu yangu, lakini mimi na wewe ni ndugu, halafu tayari tumeshakuwa watu wazima. Haya mambo ya ugomvi ugomvi kila siku hatujengi kabisa. Muda umesonga, tunahitaji kuweza kufanya vitu vikubwa sana kwa umoja ili kuweza kuinua kampuni ya baba. Domi ni mwanamke ambaye nilimpenda tangu kitambo sana, lakini yeye hakuwahi kunipenda mimi. Hivyo nampa nafasi ya kuwa na mtu anayempenda ambaye ni wewe hapo. Nadhani kwa hili Domi atanishukuru sana. Kwa kipindi hiki nahitaji zaidi shukrani kutoka kwa Domi, hivyo nitaongea na Mr. Eugene na aridhie penzi lenu. Brother Shelley, hebu acha unafiki wako aise. Ujue nina kazi nyingi za kufanya hapa. Wewe ni ndugu yangu sawa, lakini tangu lini ukawa na mapenzi kwangu? Kitu pekee nilichokizoea ni kujitegemea mwenyewe tangu babangu mlaze kitandani. Hebu niache kwanza, nahitaji kufanya kazi. Bila shaka mamako anatamani kuona muda, kwani umepita kipindi kirefu sana tangu ulipokuwa umeenda Ufilipino. Lewis aliongea maneno hayo huku akiwa na mavazi ya kazi ndani ya maabara. Lewis, I mean it whether you believe or not, but for real, I have decided to change my attitude to you. Akimaanisha kwamba Lewis, nimemaanisha hili ama uamini usiamini, lakini ukweli ni kwamba nimekubadili mtazamo wangu kwako. Okay fine bro, unaweza kutoka nje na mambo mengi sana hapa ya kuweza kufanya muda huu. Lewis hakutaka kuendelea kumsikiliza Ashley kwani alijua maneno yale yalikuwa ni ya kinafiki ndani yake. Ashley akamtazama Lewis kwa macho ya upendo akimaanisha kumtii mdogo wake Lewis. Alikubali kutoka nje na kama ambavyo Lewis alikuwa ametaka, Mwamba alipiga hatua kutoka nje, ila alipofika mlangoni akasimama kisha aligeuka nyuma na kusema, Lewis, hakikisha nitafakari kila neno langu bwana mdogo. Naamini utaelewa kile ninachomaanisha. Kwa sasa hivi tunatakiwa kumheshimisha baba yetu. Ni vyema tukaache hizi chuki na vita zisizokuwa na faida kwetu. Baada ya Ashley kumaliza kuongea maneno hayo aliondoka. Lewis alijikuta akiwa anafagia kila kitu juu ya meza ya majaribio kwa hasira. Maneno ya Ashley yalimvuruga akili yake mpaka kasahau kile alichokuwa anataka kukifanya kwenye jaribio lake la kubuni vipodozi. Lewis aliwaza ni bomu gani alilokuwa anaandaliwa na Ashley. Kwa hakika haikuwa rahisi kwake kumwamini kaka yake. Alikumbuka mambo mengi sana mabaya aliyokuwa amefanyiwa na Ashley pamoja na Bilaida baada tu ya kifo cha mamake mzazi. Mtaalamu alijikuta akiwa anapata maumivu moyoni baada ya kukumbuka maisha ya nyuma. Kiukweli kabisa hakuwa na kumbukumbu nzuri juu ya watu hao wawili, Ashley na Bilaida. Hata ile mudi ya kuendelea kufanya jaribio lake mule maabara iliisha, hivyo akaamua kutoka nje. Alipofika nje kukutana na Dennis ambaye ni msaidizi wake. Mkuu, ule mkataba wako na Mr. Kantangayo tayari upo mezani na unasubiriwa wewe tu kuweza kutia saini. Dennis, naomba niache kwanza tafadhali. Baadaye nikitulia nitatoa tamko rasmi. Lewis aliongea kauli hiyo na kumfanya Dennis atambue bosi wake hakuwa sawa kiakili. Dennis alijikuta akiwa anamhurumia Lewis kwani ni kijana mdogo sana ambaye alikuwa anapitia mitihani mingi kila iitwayo leo. Ukweli ni kwamba siku ile Lewis hakuwa sawa kiakili na alijikuta akiwa anawaza mengi sana kuhusu maisha yake ya nyuma tangu alipokuwa mdogo. Hadithi nzima ya maisha ilikuwa hivi. Hapo zamani sana, ikiwa ni miaka mingi iliyopita, Bwana Omari pamoja na mke wake Bi Zainabu waliishi maisha ya kawaida sana. Hawakuwa matajiri wala masikini. Ingawa walikuwa na kipato cha kawaida, lakini waliweza kuridhika na kufurahia maisha yao. Bwana Omari alikuwa anafanya kazi katika kiwanda cha tumbaku cha Wachina. Hakuwa katika nafasi kubwa, lakini angalau mshahara wake ulitosha kukidhi mahitaji ya familia kwa kiasi chake. Bi Zainabu pia alikuwa ni mfanyakazi katika kiwanda cha rangi na vipodozi, huku mshahara wake ukiwa wa kawaida tu. Wakati huo ndoa yao ilikuwa na mwaka mmoja tu, bado walikuwa hawajabahatika kupata mtoto. Hawakuumiza vichwa sana kuwaza kwa nini hawakupata mtoto ndani ya mwaka mmoja wa ndoa yao, maana waliamini kila kiumbe huzaliwa kwa matakwa ya Muumba wala sio kwa mwanadamu.
Wote kwa pamoja walifanya kazi kwa bidii na uaminifu mkubwa, na baada ya mwaka mmoja walipandishwa vyeo vyao. Bwana Omari alijikuta akiwa na kuwa meneja masoko wa kampuni zote za tumbaku zilizokuwa ziko chini ya yule Mchina katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mshahara Bwana Omari ulipanda maradufu na kufanya kipato chake kuongezeka. Hapo ndipo alipopata wazo la kuanza kuweka mdogo mdogo kwa kufungua duka la vipodozi, kwa kiamini baada ya miaka kadhaa angelikuwa na kampuni kabisa. Ndoto ilikuwa kuja kukamilika kampuni ya vipodozi, maana mke wake Bi Zainab alikuwa na ujuzi kwa kiasi fulani katika masuala ya vipodozi. Kipindi hicho Bwana Omari alikuwa bado kijana, hivyo alitumia akili na nguvu ya ujana kufanya kazi kwa bidii ili afikie ndoto yake. Bi Zainab aliacha kazi kwenye ile kampuni ya vipodozi kisha akawa msimamizi wa duka la vipodozi alilokuwa amefungua mumewe. Akili kubwa Bi Zainab pamoja na uwekezaji wa Bwana Omari ulifanya duka kukua kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Walichokuwa nakifanya ni kununua mzigo kutoka nje ya nchi na kujaza dukani kwao. Ndani ya miaka 5 walijikuta wakiwa wamefungua maduka mengi ya vipodozi kila kona ya nchi. Baada ya kuliteka soko la vipodozi nchini, ndipo Bwana Omari akapata wazo la kufungua kampuni na kuajiri wataalamu wa kuzalisha vipodozi badala ya kusafirisha mzigo kutoka nje. Kwa kuwa kwa wakati huo alikuwa na pesa, aliweza kuanzisha kiwanda ama kampuni ya kutengeneza vipodozi kwa ajili ya wakemia kutoka ndani na nje ya nchi kwa ajili ya uzalishaji wa vipodozi, kisha akawa anavisambaza kwenye maduka yake. Mipango yake ilifanikiwa kwa 100%, kwani Mungu aliamua kuwasha taa ya kijani kwa Bwana Omari. Sala na maombi ya Bi Zainabu na kwa Mungu juu ya mafanikio ya mume wake yalipelekea Bwana Omari kubarikiwa sana. Kwa namna alivyokuwa na upepo wa mafanikio, hata akigusa mchanga ulikuwa unageuka sukari. Kila alipokuwa anagusa majani yaligeuka kuwa pesa, na kila alipokuwa anagusa mawe yaligeuka mikate. Ilibidi sasa Bwana Omari aache kazi kwa Mchina na kwenda kuipambania kampuni yake mwenyewe, na Wachina hawakuwa na tatizo naye, maana aliwatumikia kwa kipindi kirefu huku akiwapa mafanikio makubwa sana. Hata Wachina walijua kabisa Bwana Omari aliwachia pengo kubwa sana na ilikuwa vigumu sana kumpata mtu wa kuziba. Mahusiano mazuri kati ya Bwana Omari na Wachina yaliipa shavu kampuni ya Bwana Omari kwa kuitangaza katika masoko makubwa ya dunia. Lakini pia kuna Wachina walikuwa wameanza kuvutiwa na uwekezaji katika kampuni hiyo. Hiyo ndio ilikuwa ni proof mpaka maka ya Bwana Omari kuwa mmiliki wa Morelli Cosmetics. Hata jina lilibadilika kutoka kuitwa Bwana Omari mpaka kuitwa Omari Morelli. Hiyo ndio ilikuwa ni safari ya mafanikio ya Bwana Omari Morelli pamoja na mkewe Bi Zainabu kuingia katika ulimwengu wa biashara kubwa. Kila kitu walikipata kulingana na juhudi zao wenyewe. Misukosuko iliibuka kwenye uhitaji wa faraja na furaha ya nyumba yao. Siku zote furaha kubwa ya nyumba kwa wanandoa ni mtoto, lakini mpaka kufikia muda ule hawakubahatika kupata mtoto. Mke wangu, usianze kukufuru. Kuna watu wanakaa mpaka miaka 20 ndio wanakuja kupata mtoto. Usikate tamaa, Mungu hapendi kama ni mtoto tutampata tu, tusijali. Lakini mume wangu, muda unakwenda haraka sana. Yaani mpaka hivi sasa tuna miaka takriban 8 na hatuna mtoto. Usitegemee kwamba eti baada ya miaka 20 bado nitakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Lakini hata kama tukimpata uzeeni, tutakosa wakati mzuri wa kuweza kumlea, maana wazazi wake tutakuwa tumeshazeeka tayari. Acha kuwaza hivyo mke wangu. Tutamlea tu hivyo hivyo hata kama tukiwa wazee. Lakini mume wangu, kumbuka kesho ni fumbo, kwa hiyo tunahitaji kumpata mrithi wa kampuni yetu kupitia kizazi chetu. Ewa, ushasema kesho ni fumbo, kwa hiyo mimi na wewe hatujui kesho kuna nini. Pengine hiyo kesho ndo Mungu ambaye anatujalia mtoto ili awe mrithi wa Morelli Cosmetics. Huo ndo ulikuwa mgogoro mzito uliokuwa unaendelea siku zote ndani ya ndoa ya Mr. Morelli. Mwanaume alikuwa hajakata tamaa juu ya mtoto wake kumzalia mtoto, lakini mwanamke alishakata tamaa na alikuwa anahitaji watumie njia mbadala ili nyumba iweze kuwa na mtoto. Kwa kipindi hicho ndani ya nyumba yao waliishi na mfanyakazi wa kike aliyekuwa amedumu kwa miaka 5. Waliishi naye vizuri bila makwaruzano na walikuwa wanampenda sana. Bi Zainabu alikuwa anataka kumtumia msichana huyo kumpatia mtoto mume wake, maana vipimo vya hospitali vilionyesha tatizo lilikuwa liko kwake. Kulikuwa na hitilafu kidogo kwenye mirija ya uzazi wa Bi Zainabu na alikuwa anatumia dawa za kusafisha kwa miaka mingi sana. Mnamo majira ya usiku, Bi Zainabu alimuita msichana wake wa kazi ambaye alifahamika kwa jina la Raida, kisha akamuomba akubali kuzaa na mume wake. Laida alishtushwa sana na ombi la bosi wake na hakutegemea kabisa kitu kama kile. Laida hakuwa tayari kukubali ombi la Bi Zainabu, lakini baadaye alikuja kukubali baada ya kuahidiwa zawadi nono ambayo ingebadilisha kabisa status yake ya maisha.
Zainab alimalizana na Laida na kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni kumshawishi mume wake kuhusu mume wake. Yeye hata hakuwaza sana, maana aliamini kwamba yule ni mwanaume, hawezi kuchomoka kivyovyote vile. Baada ya siku kadhaa kupita, hatimaye mpango wa Bi Zainabu ulifanikiwa. Mr. Moleli na Laida walijikuta tayari kwenye penzi la kuunganishwa. Japo Bi Zainabu ilimuuma sana, lakini ndio hivyo, hakuwa tayari kuona furaha ya mume wake ikipotea kuishi bila mtoto hapo baadaye. Baada ya miezi kadhaa, matokeo ya mitihani uliokuwa umefanywa na Mr. Moleli pamoja na Laida yalitoka. Hatimaye walifaulu mitihani na tayari Laida alikuwa ni mjamzito. Sijui unanielewa msikilizaji? Natumai unanielewa vizuri sana. Sasa unaambiwa, dada, naona aibu kutazama machoni nikiwa na kiumbe hiki ndani ya tumbo langu. Kiukweli najiona sina maana mbele ya jamii kwa kunasa ujauzito wa mume wa bosi wangu aliyenistiri katika kipindi cha dhiki. Laida, huna sababu ya kujiona mkosaji mbele ya jamii kwa kuwa mimi ndo ambaye nilikuwa nimekuomba ufanye hivyo. Wewe ni zaidi ya ndugu yangu Laida. Hivyo mwanao ni mwanangu pia. Kwa sasa hivi wewe sio tena mfanyakazi wa nyumba hii, hivyo unahitaji muda wa kutosha wa kupumzika ili bosi mtoto huko tumboni awe na afya njema. Dada, lakini najua kwamba unaumia pia. Pole sana kwa kushindwa kubeba ujauzito. Lakini naomba nikuhakikishie tu, huyu mtoto nitakupa wewe kama zawadi, alafu mimi nitaenda kumtafuta mtoto mwingine kwa ajili yangu. Laida, utabaki hapa na tutamlea wote huyu mtoto. Huyo ni mtoto wa hii familia. Hivyo tutampa malezi yote anayostahili. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa baada ya Laida kupata ujauzito wa Mr. Moleli. Baada ya miezi 8 kupita, Bi Zainabu aliachana na masuala ya kikazi na kuanza kumsaidia Laida kwenye maandalizi ya kumpokea mtoto. Lakini sasa katika kipindi hiko Bi Zainabu alishangaa kuona mabadiliko makubwa katika mwili wake. Hapo awali alikuwa akipata mabadiliko hayo pindi tu alipokuwa anataka kuingia kwenye siku zake kwa tatizo la hormone imbalance, lakini tatizo hilo lilikuwa limeshapatiwa tiba kwa madaktari bingwa sawa wa uzazi. Sasa alishangaa ile hali imetokea wapi tena. Hakutaka kujiuliza sana kuhusu ile hali, hivyo akapotezea na kwenda maandalizi ya kumpokea mtoto wa Laida. Kwa kuwa familia ilishakuwa ya kitajiri, maandalizi ya sherehe yalifanyika kwa ukubwa sana. Siku hiyo Bi Zainabu alikuwa na mishemishe nyingi kwa kuwa shughuli hiyo ilimhusu sana. Watu walielewa hisia zake kwa jumla ni jinsi gani alikuwa na furaha kumpokea mtoto wa mume wake kutoka kwa mwanamke mwingine. Kwa kiasi fulani alikuwa anatia huruma. Wakati maandalizi yakiendelea, Bi Zainabu alihisi kizunguzungu na hatimaye alianguka chini na kupoteza fahamu. Alipokuja kuzinduka alijikuta akiwa katika kitanda cha wagonjwa hospitali. Alichoweza kukumbuka ni kwamba mara ya mwisho alikuwa yupo kwenye maandalizi ya sherehe. Ghafla alihisi kizunguzungu na kilichofuata hapo hakukumbuka kabisa. Alitazama pembeni upande wa kulia akamwona mume wake akitabasamu, alipogeuka kushoto akamwona Laida pia akiwa na tabasamu na tumbo lake kubwa. Laida, imekuwaje sasa? Mbona tupo huku na vipi kuhusu sherehe? Dada, unachekesha sana. Yaani upo hapa lakini mawazo yako yote hapo kwenye sherehe ya tumbo langu tu. Ni muhimu sana kumfanyia maandalizi bora mtoto kabla hajazaliwa. Hujui kwani? Mke wangu, siku zote nilikuwa nakuambia wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Ule wakati sahihi kwako kuitwa mama sasa umefika. Hapo ulipo wewe ni mjamzito mke wangu. What? Bi Zainabu akauliza kwa mshangao huku akiwa ni kama hajasikia kabisa kile alichokuwa amezungumza na mume wake. Kama ulivyokuwa umesikia mke wangu, hivi karibuni nitakuwa mama wa mtoto wako mwenyewe. Sasa familia ya Moreli inategemea kupata warithi wawili kwa wakati mmoja, darling. Sipati picha namna jinsi nitakavyokuwa nitawabeba wanangu kwa mikono yangu mwenyewe. Mr. Omar Moreli aliongea maneno hayo kisha kama amemkumbatia mke wake huku akiwa na furaha na tabasamu kubwa usoni mwake. Bi Zainabu hakuzungumza chochote kile zaidi ya kudondosha machozi ya furaha huku akiwa haamini kile kilichozungumzwa. Alikuwa anahisi kama yupo njozini anaota, lakini haikuwa ndoto. Asemeni Bi Zainabu zaidi ya kuendelea tu kudondosha machozi kwa furaha. Mr. Moreli na Laida kwa pamoja walimkumbatia kwa furaha. Miaka miwili baadaye, familia ya Mr. Moreli ilikuwa na watoto wawili wa kiume. Mmoja alikuwa na miaka 3 ambaye alitambulika kwa jina la Asheri, huku mwingine akiwa na miaka 2 na alifahamika kwa jina la Lewis. Kwa kuwa Laida alikuwa amezaa mtoto wa familia ya Mr. Moreli, Bi Zainabu alimshawishi mumewe wamsomeshe Laida ili kwa faida nzima ya familia kwa siku zijazo. Mr. Moreli hakuwa na kipingamizi chochote kile juu ya maneno ya mke wake. Alikuwa anamheshimu na kumpenda sana mke wake. Hata baada ya Laida kupata ujauzito hakuwahi tena kushiriki naye tendo la ndoa wala kumtamani.
Alimthamini na kumpenda sana mke wake kuliko mwanamke yeyote yule. Laida alipelekwa masomoni kupata elimu ya juu. Alisoma kwa takriban miaka 5 huku watoto wote wawili wakiwa chini ya uangalizi wa Bi Zainab pamoja na mume wake. Laida alipokuwa masomoni kukutana na watu wapya na kutanua wigo wa ubongo wake, alipata mawazo mapya juu ya mustakabali wake wa maisha, hivyo akaingiwa na tamaa pamoja na wivu dhidi ya Bi Zainab. Alijikuta anatamani kuwa mwenye nyumba kwa kuwa tayari alishazaa na Mr. Moleli. Kupitia mwanae alikuwa anataka kila kitu kiwe chini yake na kusahau fadhila alizokuwa ametendewa na Bi Zainab. Mara baada ya kuhitimu masomo yake alianza kazi rasmi katika kampuni ya Moreli Cosmetics akiwa chini ya usimamizi wa Bi Zainab pamoja na Mr. Moreli. Laida akaonekanika kuwa mrembo sana kwenye macho ya kila mwanaume aliyemtazama ndani ya kampuni. Wafanyakazi wa kiume walimchumbia Laida, lakini hakuwa tayari kutoka kimapenzi na mwanaume yeyote yule. Kichwani mwake alikuwa anampigia hesabu Mr. Moreli tu. Watoto wa Mr. Moreli walikuwa na kuanza pamoja safari yao ya masomo. Kwa hakika walipendana na kushirikiana katika kila jambo. Lakini shida ilikuja pale tu Mr. Moreli alipokuwa anaonyesha upendo zaidi kwa Lewis. Hali hiyo pia ilimvuruga kichwa Laida kuona Lewis anapewa kipaumbele zaidi kuliko Ashel. Kwa namna mambo yalivyokuwa, aliona kabisa licha ya Lewis kuwa mdogo, ila angeweza kupewa nafasi kwenye usimamizi wa kampuni na miradi yote ya Mr. Moreli kwa siku za baadaye. Laida hakuwa tayari kuona Lewis anakuwa juu ya Ashel kwa namna yote ile. Hata matokeo mitihani ya Lewis na Ashel huko shuleni yalikuwa yanamuumiza sana Laida, kwani licha ya Lewis kuwa mdogo lakini alikuwa anamzidi ufaulu kaka yake Ashel. Siku zilisonga na maisha yakaendelea kama kawaida ndani ya familia ya Mr. Moreli. Laida hakuonyesha mabadiliko yote kwa familia nzima ya Mr. Moreli. Aliendelea kuwa Laida yule yule aliyezoeleka kwa kila mtu. Katika kipindi hicho Bi Zainabu alianza kupata maradhi mbalimbali ndani ya mwili wake na kufanya afya yake kuwa dhaifu. Madaktari wakamfanyia uchunguzi na kugundua kwamba alikuwa na matatizo ya kupooza mwili. Hali hiyo ilitokana na kuchosha ubongo kwa kipindi kirefu kutokana na msongo wa mawazo na kufanya kazi mfululizo bila kupumzika. Ni kweli Bi Zainabu alikuwa busy sana siku za nyuma na madhara yalianza kuonekanika wakati huo. Zile stress za kutopata mtoto pamoja na kufanya kazi kwa bidii bila kupumzika, ugonjwa huo ulimfanya ashindwe kwenda kazini na ndipo Laida akateuliwa kukaimu nafasi yake kama mwenyekiti wa kampuni ya Moreli Cosmetics chini ya Mr. Moreli aliyekuwa mkurugenzi mkuu. Mpaka kufikia kipindi hiko Asher na Lewis walikuwa na umri wa miaka 12 kwa 11. Na wakati huo hali ya Bi Zainab ilikuwa ni mbaya sana mpaka kupelekea umauti kumpata. Lakini kabla hajafa aliacha barua akimwomba mume wake amuoe Laida kwa usalama wa mwanae Lewis. Bi Zainab aliamini Laida angempa upendo na malezi bora Lewis, ikiwa ni sehemu ya kulipa fadhila alizokuwa amemtendeaga tangu alipomchukua mtaani na kuishi naye nyumbani kwake kama mfanyakazi. Katika kipindi chote ambacho Bi Zainab aliishi na Laida hakuwahi kumfanyia jambo lolote baya. Hakumdharau wala kumnyanyasa. Aliishi naye kama ndugu yake, hivyo aliamini Lewis atabaki kwenye mikono salama ya mama mlezi kama Mr. Moreli atamuoa Laida. Lakini pia alijua Lewis asingeweza kudhulumiwa mali, kwani Laida alikuwa anajua thamani ya Lewis kwenye zile mali. Bi Zainabu alimwomba mume wake atii ombi lake bila kujua Laida alikuwa ni nyoka mwenye sumu kali sana aliyeingia ndani ya familia yake kwa muonekano wa jongo mpole. Kwa heshima ya marehemu mke wake, Mr. Moreli alikubali kumuoa Laida. Ndoa ilifungwa na Laida akatambulika rasmi kama Mrs. Moreli, mama na mlezi wa Asheri na Lewis. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ndivyo Laida alivyokuwa anabadilika kutoka kuwa jongo mpole na kuwa nyoka, tena joka mwenye sumu kali. Siku mtu mwenye tamaa hana ukomo wa kutamani. Anaweza kuona mlima mrefu kwa mbali akatamani kuupanda na kufikia juu kabisa ya kilele. Atajaribu kuupanda na pindi tu atakapofika juu ya kilele cha huo mlima, ataanza tena kutamani kupanda juu zaidi ili afike mawinguni, kitu ambacho kinaweza kumpeleka kwenye korongo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Laida. Mwanzo alitamani kupata mafanikio kwa kuolewa na Mr. Moreli na hilo likafanikiwa. Lakini sasa baada ya kufanikiwa kuolewa na Mr. Moreli, akaanza kutamani kumuondoa Mr. Moreli na kijana wake Lewis ili mali zote ziwe mikononi mwake. Yale matumaini ya Bi Zainabu juu ya Laida yalienda ndivyo sivyo. Laida hakuwahi kabisa kumpenda Lewis tangu umauti ulivyomfikia Bi Zainabu. Mtoto marehemu aliteswa, alinyanyaswa na kukatishwa tamaa na mama wa kambo. Laida alienda mbali zaidi na kuandaa mikakati ya kumuua Lewis tangu alipokuwa mdogo, lakini mbinu zote alizotumia zilikuwa zinafeli. Tamaa ya pesa na mali ndivyo vilimfanya Laida asahau kabisa ule wema na fadhila zote alizotendewa na Bi Zainabu pamoja na Mr. Moreli. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya maisha ya nyuma, msikilizaji, ya familia nzima ya Moreli, na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa huko nyuma kabla Mr. Moreli hajalala kitandani kwa maradhi. Kabla Lewis na Ashley hawajawa wakemia katika kampuni ya baba yao na kabla Bilaida hajawa mwenyekiti katika kampuni ya mume wake. Ama kweli kunguru hafugiki, na akifugika basi atakula vifaranga vya kuku wako. Bana, hii ni kwa sababu ya upendo tu msikilizaji, ndio simulizi yetu tunakuwa tunaendelea nayo hapa, na hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne unaipata sasa hivi ndani ya WhatsApp channel ya Simulizi Mix. Nenda upande wa status kwenye WhatsApp yako kule utaona channels pale. Nenda bofya alama ya kujumlisha kwenye upande wa channels, alafu tafuta au find channel. Search Simulizi Mix. Kama utaikosa basi tutumie message sasa hivi kupitia WhatsApp nambari 0677 062012. Tuma ujumbe wote ule. Ukituma tu unatumiwa linki papo hapo ambayo itakuwa ni linki ya kwenda kwenye channel ya Simulizi Mix. Utatufollow pale, akisha mtufollow ya tufuatilie kupitia Simulizi Mix WhatsApp channel, na ukiingia tutaikuta sehemu ya 4 kule na ya 5 na kuendelea. Ziko kule kwa sababu simulizi ni maalum kwa ajili ya WhatsApp channel. Lakini ndani ya SMX app ya ukibosi zaidi na kunapata simulizi nyingi mpya zinapatikana huko ambazo YouTube hazijaja bado. Tuendelee na sehemu hii ya tatu kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi yetu. Tunaendelea. Baada ya siku mbili kupita tangu alipokuwa amerejea kutoka Ufilipino, Ashley alikutana na Mr. Eugene. Walikuwa na maongezi muhimu sana, lakini siku hiyo Domitila pia alishirikishwa bila kutarajia. Sawa eh? Okay. Tulia Domi. Tumekuita hapa kwa faida yako wewe na Lewis, kwa hiyo tulia tu usikie ajenda ya kikao. Sio wewe tu ndo ambaye tumekuita, hata Lewis pia atafika hapa muda si mrefu. Ashley akamjibu Domitila na kumfanya ashtuke. Sasa Lewis mnamuita wa nini wakati najua fika kwamba hamumpendi? Hivi baba, mna lengo gani hasa kwa yule kijana asiyekuwa na hatia? Domitila, my daughter, just cool down. Nina kazi nyingi za kufanya ila nimeacha kwa ajili kwa wiki. Tulia binti yangu. Sawa, natulia kwa heshima yako baba, lakini ongea yote unayoweza, lakini sahau kabisa swala la mimi kuachana na Lewis na kwenda kwa Asher. Na kama kuna baya lolote ambalo litamkuta Lewis, basi lazima ninyi niwawajibishe. Lewis ndo chaguo langu mimi na nampenda sana yeye. Hilo nalijua vyema binti yangu, hata sikupingi. Kuanzia leo naridhia uwe naye Lewis na nipo tayari kupokea posa kutoka kwake muda wote ule. Kwa hili unatakiwa sana kumshukuru Asher, maana yeye ndo ameniomba nitoe ridhaa kwako uweze kuchagua mwanaume unayempenda. Kama sio Asher basi nisingeruhusu uolewe na Lewis. Domitila alipigwa na butwaa kisha akamgeukia Asher baada ya kuambiwa kwamba yeye ndo alikuwa amemshawishi baba yake akubali Lewis. Muda ule ule Lewis naye alikuwa amewasili na alikuwa ameshasikia kauli ya Mr. Eugene. Kwanza kabisa alishtuka maana hakutegemea kama Domitila na Asher pia walingelikuwa wako mara pale. Yeye alipokea tu wito kutoka Mr. Eugene huku akidhani labda kikao kingeweza kuwahusu wawili tu. Lewis akavuta kiti na kisha akawa amekaa kusikiliza kile alichokuwa ameitiwa huku akiwa anajifanya kama vile hakusikia yale maneno ya mwanzo. Okay Lewis, nimekuita hapa ili tuwekane sawa na kumaliza tofauti zetu. Kwa sasa hivi natoa idhini kwako uweze kumuoa mwanangu Domitila kwa sababu najua nampenda na hata anakupenda sana. Kwa hiyo nataka kumshukuru sana Asher maana yeye ndo ambaye ameombea kibali kwangu. Kuanzia sasa hivi mlango uko wazi, leta posa nyumbani kwangu ili nikukabidhi binti yangu. Mimi ni mtu mwenye hadhi, hivyo binti yangu hapaswi kuniletea ujauzito usiokuwa na baba maalum. Mr. Eugene, hivi ni kweli unamaanisha unachokisema umekubali nimuoe binti yako? Lewis aliuliza huku akiwa haamini kile alichokuwa anakisikia kutoka Mr. Eugene. Lewis, huna haja kuuliza tena maswali maana nimetumia lugha nyepesi sana kuongea hili swali. Wiki kadhaa zilizopita nilimwahidi Asher zawadi kubwa pindi tu atakapofanikiwa kuniletea mvinyo wa kale kutoka Ufilipino. Nilijua wazi kwamba Asher ataniomba nimuozeshe binti yangu kwani yeye pia anampenda sana. Lakini Asher yeye aliniomba nikubali binti yangu aolewe na wewe Lewis. Domitila Lewis hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisikia kutoka kwa Mr. Eugene. Domitila alijikuta akiwa anainuka na kumkumbatia Asher kuonesha shukrani zake za dhati kwa mwanaume huyo. Lewis akatamani sana kufurahi lakini alishangaa kuona furaha inakuja alafu inakata. Mtaalamu akapata mashaka kwa kiasi fulani hivi. Aliweza kwa nini Ashley amekuwa na roho nzuri ghafla tu namna ile. Ashley my dear, asante sana. Siamini kama umefanya kweli my dear. Siamini kama umefanya hivi kwa ajili yangu mimi. Nashukuru sana kwa kuonesha upendo wako kwangu. Nashukuru sana kwa kujali hisia zangu na kuniacha niende kwa mtu aliyebeba furaha yangu mimi. Kwa hili sina cha kulipa ila nitakuombea tu kwa Mungu akupe mke mwema. Domitila, nilikuwa namaanisha kukuambia kwamba nenda kwa mwanaume unayempenda. Ile siku nilipokuwa kama nampenda Lewis. Ukweli ni kwamba nakupenda sana Domi, na ndio maana nimeamua kujali furaha yako wewe. Sipo tayari kuona ukiwa unakosa furaha, na ndio maana nimeamua kukusaidia kuipata furaha yako. Furaha yako wewe ni mdogo wangu Lewis. Hivyo kuwa huru tu kuolewa naye. Asheri akaongea kauli hiyo na kumfanya Lewis aanze kumwamini kwa kiasi fulani. Kwa kuwa kilichokuwa kinaongelewa kilimhusu Lewis tena kwa namna chanya.
Ilibidi tu Lewis aoneshe umoja katika lile licha ya kwamba hakuwa na imani nao kwa 100%. Ilikuwa vigumu sana kupuuzia kile kilichokuwa kinaongelewa kwa sababu angeonesha kuto kumpenda Domitila na pia angeonesha dharau kwa Mr. Eugene ambaye ndo mkwe wake mtarajiwa. Lewis alikuwa kidogo na kusema, Bro Ashe, shukrani sana kunichongea njia ili niwe na Domi. Kwa hakika umenifanyia hisani kubwa sana mimi mdogo wako. Asante sana bro kwa hili ulilonitendea kwa ajili yangu mimi. Usijali mdogo wangu, tuko pamoja sana katika kila jambo. Na kuahidi kuanzia leo sitokaa niingilie mambo yako kwa nia ovu, na pindi utakapokuwa umeenda nje ya mstari nitasimama kama kaka kukurekebisha. Da, kaka Ashley. Lewis alijihisi kutokwa na machozi na kumkumbatia Ashley kwa nguvu na upendo usiokuwa na kifani. Yale maneno ya Ashley yalimfanya Lewis aamini kama ni rasmi undugu ulikuwa umerudi kati yao. Maneno yale yalimgusa sana Lewis kwani alikuwa anatamani sana siku moja yeye na Ashley wangelikuwa ni kitu kimoja. Kwamba Lewis alihisi undugu wao umerudi, lakini siku zote moyo wa mtu ni kichaka, hivyo huwezi kuona kile kilichomo ndani yake. Ashley hakuamua kufanya vile kwa sababu ya upendo wake kwa Lewis pamoja na Domitila. Aliamua kufanya vile akiwa na maana kubwa sana akilini mwake. Hata siku moja hakuwahi kuwaza kumkosa Domitila. Mr. Eugene mwenyewe alikubaliana na mahusiano ya Lewis na binti yake kwa ushingo upande sana. Alilazimika kukubali kwa kuwa tayari alishaambiwa na Ashley kuhusu plani yake. Kuanzia muda ule mahusiano kati ya Ashley na Lewis yaliimarika kwa kiasi kikubwa sana. Hakukuwa na migogoro wala chuki kati yao, hivyo walishirikiana kwa nguvu kuipambania kampuni ya baba yao. Domitila kaendelea kuzisimamia timu zote mbili za uzalishaji vipodozi bila upendeleo wowote. Wakati huo Ashley alikuwa anamsubiri mkemia ambaye ni mwalimu wa Domitila ili amtumie katika timu yake. Domitila na Lewis walipata tu fununu kwamba kuna mkemia mkuu atawasili nchini kuja kusimamia timu ya Ashley. Hivyo Domitila atabaki kuwa msimamizi wa timu ya Lewis. Ni Ashley na Mr. Eugene ndio walikuwa wanafahamu mkemia mkuu aliyekuwa anasubiriwa ni nani. Lewis na Domitila hawakujua mkemia huyo ni nani, lakini waliamini kwamba atakuwa ni mtu mwenye ujuzi mzuri zaidi atakayeweza kuipigisha hatua kampuni ya Morel katika tasnia ya vipodozi. Mahusiano ya Lewis na Domitila yalikuwa wazi kwa kila mwenye macho na masikio. Hakuna kitu kilichokuwa kinafichika tena kwa wawili hao. Mpaka tarehe iliyokuwa imepangwa kwa ajili ya wawili hao kuweza kuchumbiana ilikuwa imewekwa hadharani na kila mtu alijua. Ukweli ni kwamba Lewis na Domitila walikuwa na furaha na hawakuwahi kuacha kumshukuru Ashley na kutambua mchango wake katika mahusiano yao. Sijui na sielewi kwa nini umekuwa mjinga kiasi hiki Arshel. Mr. Eugene kanieleza kwamba wewe ndo ambaye uliyemfuata na kumwomba amkubali Lewis kama mkwe wake mtarajiwa. Hivi umepagawa mtoto? Biraida alimfokea Ashley ambaye alikuwa anamimina kinywaji kwenye glasi. Usizibe masikio yako Ashi. Unatambua ni nguvu kiasi gani natumia kukupambania usimame kwenye kiti cha kampuni ya World Cosmetics? Mbona unaniangusha kwa vitu vidogo sana wewe? Yule Domitila ni hazina unayohitaji ili uweze kuwa bora zaidi ya Lewis. Hebu acha kujifanya Salman Khan wewe. Unampenda Kajoli alafu unamwachia Shah Rukh Khan. Hayo mapenzi ya Kihindi unayoleta hapo kwenye ardhi ya Bongo yatakutesa sana nakwambia. Hivi Lewis amekupa nini kwanza, maana naona ghafla tu umeanza kujipendekeza kwake. Bilaida aliongea maneno hayo kwa hasira huku akiwa anasubiri jibu kutoka kwa Asheri. Alichukua na kipanga Asheri juu ya Lewis, ilikuwa ni siri yake mwenyewe, hivyo hakutaka kumwambia chochote kile na hata mama yake. Alichokifanya ni kuinua tu glasi kisha yeye akawa ameondoka bila hata kumjibu kitu mama yake. Acha ushenzi wa mtoto. Wazazi wako hatujawahi kuwa na akili za kishenzi kiasi hicho. Mtoto wa kiume anaruhusu vipi mwanamke umpendaye aolewe na mwanaume mwenzako? Bilaida aliongea kwa hasira na presha ya juu sana mpaka akahisi kizunguzungu. Utajiumiza baada mtulia. Dennis aliwasili eneo hilo na kumdaka mama Raida ambaye alikuwa anakaribia kuanguka chini. Niache na wewe. Bilaida akamfokea Dennis baada ya kumdaka. Dennis akamwacha Bilaida kisha akawa ameinama na kukusanya mafaili ya bosi wake ambayo alikuwa ameyadondosha chini katika harakati za kumdaka Bilaida asidondoke. Wakati akiwa anaokota ile mafaili, ghafla Bilaida alishtuka baada ya kuona faili moja lenye utata. We, subiri hapo. Hebu subiri kwanza. Bilaida alimsimamisha Dennis ili atizame kwa umakini ile faili. Alichukua ile faili kutoka mikononi mwa Dennis kisha akaliangalia vizuri. Hili umetumwa na nani na unampelekea nani? Bilaida akamuuliza Dennis. Dennis hakujibu, badala yake alibaki tu anamshangaa Bilaida, maana alikuwa anafahamu fika kwamba ule mzigo ulikuwa unaenda kwa bosi wake ambaye ni Lewis. Nijibu, mbona umenitumbulia tu macho yako hapa? Napeleka kwa bosi. Nani, Lewis? Ya, ni Lewis. Na hii pia? Ndio madam. Bilaida alifunua faili ambalo ndani yake kulikuwa kuna picha ya mtu aliyekuwa anamfahamu sana. Mtu alifahamika kwa jina la Saddam.
kijana wa siri wa mwanae Asheri. Faili ilionyesha wazi kwamba siku mbili zijazo angewasili nchini kwa mujibu wa tarehe iliyokuwa imeandikwa. Haramu ya hatari iligonga kwenye ubongo wa Bilaida. Alimponya Dennis lile faili na haraka sana akaanza kuondoka nalo. Dennis hakuelewa kitu, alibaki kwenye mshangao mkubwa sana. Madam, lakini hilo faili ni kwa ajili ya Lewis. Dennis aliongea, lakini kabla hajamaliza akatishwa na kauli yake na Lewis ambaye alikuwa ametokea mara pale. Hapana Dennis, achana naye. Ni kwa ajili ya brother Asher. Kauli ya Lewis ikampa Asher ahueni. Alifurahi kuona watu hao walikuwa wamebadilika na kupatana. Bilaida kaenda moja kwa moja kwenye ofisi ya Asher na aliingia bila hata kubisha hodi. We Ashi, hii ina maana gani? Bilaida aliuliza kwa sauti ya juu na kumfanya Asher kushtuka. Hivi mama, mbona tunashtuana lakini mamangu? Si ungebisha hata hodi au ungeniuliza tu kwa utulivu mimi ningeweza kuelewa tu. Naomba usinitoe kwenye reli Asher. Naomba uniambie Sadamu umemuita nchini kwa sababu zipi? Nilishakwambia mapema usimuite ovyo ovyo, itakuja kuleta shida. Ikitambulika kwamba yupo. Sasa mama, wewe umezipata wapi hizo habari za Samu kwa maana kuja nchini? Ah, kumbe ulijua kwamba umefanya siri sio? Okay, tazama ile faili hapa. Bilaida alimtupia Asher faili kwenye meza yake. Asher akalifungua chapchapu kisha akaanza kulipitia kwa makini. Mwanaume jikuta anapata mshtuko wa ghafla baada ya kukutana picha pamoja na taarifa za Sadam. Limepatikana mikononi mwa nani faili? Asher akauliza kwa mshangao sana. Kwa Dennis. Bilaida alijibu na kumfanya Asher kushtuka vilivyo. Oh, pss. Vipi Lewis ameliona au? Hapana, una bahati sana, niliwahi kulichukua kabla halijamfikia. Kama Lewis angeliona ile faili basi angefanya uchunguzi wa kina kuhusu huyu mtu. Na ulivyokuwa mpuuzi, umetumia message ya kampuni kuweza kumsafirisha. Hivi sijui akili zako wewe zinakuwaga ni za nini mwanangu? Samahani sana mama, nimefanya uzembe na nakuahidi kwamba sitarudia tena. Sawa, niambie unamrejesha nchini kwa sababu zipi? Mama, huna haja kujiuliza sana kuhusu Sadam. Yule ni mtu wa kazi, hivyo muda ukifika utaelewa tu kwa nini anarejea nchini. Kwa sasa hivi tufanye maandalizi ya uchumba kati ya Lewis na Domitila. Lakini pia usisahau kuweka umakini hospitali kwa mzee Omari. Bilaida alimuelewa vyema mwanae na kwa kuwa alikuwa anamkubali sana aliamua kutii kile alichokuwa anaambiwa. Hatimaye siku moja kuna subiri iliwadia, siku ambayo Lewis na Domitila walikuwa wanatakiwa kuvishana pete za uchumba, watambulike kwenye jamii kama wapenzi na watafunga ndoa siku za karibuni. Asubuhi ya siku hiyo Lewis aliamka mapema na kumtafuta Domitila waongee kidogo. Jamani Lewis, tutaongea baadaye, kwa sasa nipo na Anna hapa tunafanya shopping kwa ajili ya engagement yetu. Kwa nini hukuniambia kama utatoka asubuhi sana? Naona ushaharibu ratiba yangu ya kuongea na wewe asubuhi. Ah jamani Maimi, I'm sorry. Hata hivyo muda sio mrefu hii ratiba ya kukupigia asubuhi itafutika kabisa, maana tutakuwa tunaamka pamoja kila siku. Sawa, endelea manunuzi Mrs wangu, ila usisahau kunichukulia zawadi. Okay, nikuchuza zawadi gani Mr wangu? Anything from you, I appreciate Mrs wangu. Akimaanisha kwamba kitu chochote kutoka kwako nitakithamini mwanamke wangu. Okay, my mister, stay safe and see you later on our engagement ring. Akimaanisha kwamba sawa bwana wangu, uwe salama na tutaonana baadaye kwenye sherehe yetu ya uchumba. Okay, take care and stay safe to my missus. Akimaanisha kwamba sawa, kuwa mwangalifu pia mwanamke wangu na uwe salama. Lewis alikata simu akiwa na tabasamu kidogo, kisha akawa amesogea ukutani na kuitazama picha mamake mpendwa. Alinyosha mkono wake na kugusa lips nzuri za mwanamke huyo aliyekuwa akitabasamu katika picha. Mama, mimi mwanao. Yule mwanao ambaye ulinisubiri takriban miaka 8 ya ndoa yako bila kunipata. Mwanao yule yule ambaye alikuwa amekupa tumaini, faraja, tabasamu na heshima kwenye jamii baada ya kumzaa. Kwa ajili yangu uliamini kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi kwenye ndoto za mafanikio ya kila mwanadamu. Mamae, basi mimi hapa nina furaha sana siku ya leo. Kiukweli kabisa yani. Mwanao mimi nina furaha sana mamangu. Siku ya leo mimi hapa nakwenda kumchumbia yule mwanamke ambaye nilikuwa nampenda tangu kipindi kile nilipokuwa mtoto. Ni yule Domi ambaye ulikuwa unamuita mkwe, ndo huyo huyo ambaye nayemvisha pete. Unajua nini mama? Domi amekuwa mkubwa sana sasa hivi na amezidi kuwa mzuri sana mama. Hii ni siku ya furaha sana kwangu, japo nina huzuni tu kuwa peke yangu bila wewe mamangu. Nilitamani sana kama ungelikuwepo mamangu. Nilitamani sana uwepo ili uweze kuona furaha yangu mimi. Mama, nimesimama mbele ya picha yako hapa, nahitaji baraka zako kabla sijaenda hospitali kuchukua baraka kwa baba. Mama, mimi hapa bado nakukumbuka sana mwanao. Nakukumbuka sana mamangu. Lewis alimaliza kuongea na picha mama yake kisha akawa ameingia bafuni kuoga, na baada ya dakika kadhaa alitoka na kuvaa nguo kwa ajili ya kwenda hospitali. Kabla hajatoka alivuta simu yake kisha akampigia mtu. Dennis, naam boss.
Time, akimaanisha muda. Mimi nipo tayari boss na kusubiri wewe tu. Nipo nje ya gate hapa, ukitoka utaniona. Okay, natumai kila kitu kipo sawa ofisini kwangu na hakuna kazi yoyote ile ambayo itakayoleta mwingiliano kwenye starehe yangu. Si ndio? Ya, kila kitu kipo sawa boss. Aya, nakuja chapo hapo. Nisubirie. Lewis alitoka chumbani kwake kisha akawa ameenda kupanda gari lake na kutoka nje ya geti. Wakati anaondoka kwenye mlango wa geti kuna gari lilikuwa imeingia, lilikuwa linaingia nyumbani kwao. Lewis hakutaka kuwaza sana kuhusu lile gari maana alishajua ni ugeni wa Asheri au Bilaida. Kama ungelikuwa ni ugeni wake basi ungelikuwa na taarifa kabla. Lewis alipokuwa amefika nje ya geti akamwona Dennis akiwa mahali amesimama. Alimpigia honi kisha Dennis akawa amefuata gari la Lewis na alipokuwa amefika alifungua mlango na kuingia ndani. Ile gari liloingia ndani ya nyumba ya Mr. Morel lilienda kupaki kwenye maegesho kisha mlango ulifunguliwa. Akaonekana mwanamume mrefu mwenye rangi nyeupe na nywele za Kiarabu akiteremka ndani ya hilo gari. Alikuwa amevaa suti nyeupe na mkononi mwake alikuwa ameshika briefcase yenye rangi nyeusi. Tembea yake tu ilimfanya aonekanike kijana imara na shupavu kwenye mwili uliokuwa umejengeka wa mazoezi. Mr. Saddam wa Sudan, bila shaka ndo wewe? Mlinzi wa geti alimuuliza yule mgeni swali hilo. Yule mgeni hakujibu kwa mdomo, badala yake alitikisa tu nyusi zake kuashiria kwamba ni yeye Mr. Saddam. Muda ule ule alitokea Asheri na kusema, mruhusu aingie ndo yeye. Asheri aliongea huku akiwa anapiga makofi kumkaribisha kwa heshima yule mgeni. Yes, ndo mwenyewe sasa Mr. Saddam, ukipenda muite mzee wa matukio maalum. Ujio wako ni ishara tosha kwamba kimbunga kimekosea njia na kufuata mwelekeo usio sahihi. Karibu tena Tanzania Mr. Saddam. Karibu katika himaya ya Moreli. Urekebishe nidhamu maana watoto wadogo wameanza kutusumbua hapa. Asheri alimkaribisha Saddam kwa staili kama hiyo. Bana. Sasa mpaka hapo msikilizaji, tunaweka nukta kwenye sehemu hii hapa ya tatu. Sehemu ya nne tutacheki hicho kimbunga kilichokosea njia kinacheza mchezo gani. Ukiingia ndani ya WhatsApp, text tu neno hey hey au hi hello, utapewa link ya channel ya Simulizi Mix ya WhatsApp. Ukipewa link hiyo pale, ingia tu follow, alafu kisha utakuta sehemu ya nne sasa hivi bure kabisa inapatikana huko kwenye hiyo channel yetu. Hauna haja kuendelea kusubiri mpaka itoke YouTube wakati unaweza kuipata bure kabisa. Si uwe na iPhone, uwe na Android, vyovyote vile. Text tu WhatsApp kupitia 0677062012 au kwenye WhatsApp yako pale nenda kwenye kutafuta channel upande wa status kule kwenye updates, tafuta channel, search Simulizi Mix, utaipata pale, to follow, alafu sehemu ya unaikuta huko ndani moja kwa moja unaendelea kuramba burudani ya sehemu ya nne. Kisha mtu follow ili kuendelea kupata updates za simulizi sehemu zinazofuata ya 5 ya 6 mpaka mwisho wa simulizi. Because of Love ni maalumu special kwa ajili ya WhatsApp channel ya Simulizi Mix. To follow pia yanamaanisha subscribe pia ya YouTube channel ya Simulizi Mix na sehemu mbalimbali ambapo tunakuwa tunapatikana, tutaendelea kukupa burudani. Tukutane katika sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea katika simulizi tamu kweli kweli itwayo Ni Kwa Sababu ya Upendo Tu.